Jina maana yake ni tabia. Kwa hiyo anapotamka muhuri kwenye paji sio alama ya kuonekana, ni tabia yake. Kama umeelewa punga mkono. Pia alama ya mnyama ni tabia. Mtu asije akakufundisha ya kwamba tutawekewa alama. Alama ya mnyama ni hiki, sijui utaiona kwa macho, ni tabia. Ndio inavyotajwa pia kwenye Biblia na imewekwa wazi yenyewe. Lakini amesema kule wanawekwa 144,000 na ndio wamewekewa muhuri hao. Ufunuo sura ya 7 ina njozi mbili, moja ni hao 144,000. Sasa hao wanaotajwa 144,000 hesabu yake iko hivi katika lugha ya Kiebrania, namba ya juu katika tarakimu ni 1000. Hiyo ndio namba ya juu. Hawana laki, hawana cha milioni, hawana cha bilioni, hawana cha trilioni na mengine hayo yote. Namba ya Kiebrania ya juu ya tarakimu ni 1000. Jambo la pili, ukitoa hiyo ukaitenga 1000 kando, unabaki na 144. Sema 144. 144 ni 12 mara 10 na ngapi? Mara 12. Kwa hiyo 12 mara 12 mara 1000 sawa sawa 144,000 ndio wanawekewa muhuri. Kwa nini namba hizo? 12 inataja kabila katika Agano la Kale, kabila 12 za Wanaisraeli, 12 nyingine idadi ya mitume 12. Tunaenda vizuri? Kwa nini 1000? 1000 ndio ilikuwa kikosi cha kijeshi katika kila kabila ya Israeli kwenda vitani. Nisikilize vizuri hapa. Kwa hiyo ile namba inayotajwa kwenye Ufunuo 14 ni namba ya kivita katika Agano la Kale. Maana yake ni nini? Anakuletea wazo la vita, na ndiyo maana farasi ni nembo ya vita. Yesu alipanda punda na sio farasi, kwa sababu wakati ule farasi, leo tunapanda kama sehemu ya utalii. Farasi ilikuwa ni silaha ya kivita. Ukisikia farasi kwenye Agano la Kale unazungumzia habari ya silaha za kivita. Kwa hiyo ndio unaangalia hapa, unaposoma habari zima ya 1000 anakuleta wazo la Agano la Kale. Ilikuwa Reubeni 1000, Simeoni watu 1000, Lawi 1000, Yuda 1000, Zabuloni 1000, mpaka Benjamin. Hao ilikuwa ndio kikosi cha kivita katika ulimwengu wa Agano la Kale, taifa la Israeli. Kwa hiyo anachokuletea hapa, anakuletea namba inayowakilisha watu waaminifu waliopigana vita ya imani kuanzia ulimwengu wa Agano la Kale na Agano Jipya. Sio tarakimu halisi, ni tarakimu wakilishi. Haleluya! Agano la Kale na Agano nini? Jipya. Ndio maana ukiangalia pale hakuna kabila la Efraim, hakuna kabila la Dani. Sio kitu halisi ya kabila ya Israeli. Utaona Dani pale, utaona Efraim pale. Kwa hiyo nini kinachotajwa? Inawakilisha uaminifu wake kwa karne zote waliopigana vita. Yeye ashindaye, yeye ashindaye.